Ni mshaona wazungumza nini? Mwanzo wasomesha nini hao? Yaani mtu akaa miaka na miaka asoma burda hajui ushirki, shirk akbar ile ndani ya burda, wewe umeona mzima. Leo imekuwa watu wa haki waleta fitna katika mujtama, watu wanaoizungumza haki waambiwa waleta fitna katika mujtama. Hal hadha maaquli ikhwani? Yani mtu alifikia mahali akafikia kuwa wale wanaoizungumza haki watakuja kuwekwa waambiwe sasa nyinyi mwazungumzia nini mambo haya yaleta fitna katika mujtama. Fitna unaoileta ni wewe unaikataa haki baada ya kuisha kujilia. Na hawa na mbinu mbalimbali katika kuikandamiza haki na watu wa haki, njia mbalimbali zungumza mpaka kufikia kusema hawa watu kana watu kazi yao wao ni mfulani huyu, hawa hivi hawa vile. Unamsikia bwana namtaja shekhe wetu bwana, alafu tena ana heshima yule. Mimi namsikia mmoja khurafi juzi, nimeletewa clip yake, mmoja katika mashekhe wa kikhurafi amzungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa maneno ya kejeli, maneno ya kejeli sana. Asema mjanja mjanja tu yeye, atazunguka aingie huku aingie huku azungumze huku azungumze huku, kumbe lete dalili. Yeye ataka dalili, na yeye anachokifanya kina dalili. Ataka apewe dalili. Kwa mfano umeambiwa jambo fulani hili ni bid'a, ataka apewe dalili ambayo Mtume sallam amesema jambo hili bid'a. Yeye ataka hivyo dalili. Kwa watu wenye akili washapewa, lakini kwa watu wanaofuata hawa na masufi ambao Imam Shafi'i radhiyallahu anhu wasema kuhusu wao, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, hawa hatuna dalili zao, sababu hawa hawana akili. Kwa ushahidi sio maneno yangu, Imam Shafi'i. Sheikh al-Islam azungumza vizuri sana, akizungumza maneno azungumza na misingi ya kielimu ya kisawasawa. Sasa nyinyi hamuelewi, msisome mtachanganyikiwa. Wajua waweza kushikwa na kisunzi ukisoma maneno ya Sheikh al-Islam kama wewe huyaelewi, waweza kushikwa na kama kisunzi kisunzi. Sasa nafikiri huyu bwana hakuelewa. Na chini wamekaa wale mashekhe wa kikhurafi wale na mijilemba mijilemba yao na nini, nafikiri kuna pilau zaja pale, basi ongojea kwenye maulidi. Kisha yule mzee akasema, ama Muhammad bin Abdul Wahhab yule hakusoma kamwe, mimi ninasoma kuliko yeye, mimi nina elimu kuliko yeye. Kisha wale waliokaa wakacheka kwa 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 wacheka. Una wazimu wewe, utoke Mamruyo unsoma kuliko Muhammad Abdul Wahhab, akili yako nzima. Kwa wanawavyuoni gani unasoma ambao watawashinda wale waliosoma kwa Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi? Na mimi nazungumza saraha, huo sio na wao wajua, nazungumza saraha wala tasijali, kwa sababu wao hawajali kuwatukana wanawavyuoni wetu. Sisi tuogope makhurafi, wana pembe, wana maneno tu watazungumza, hawezi kukaribia wewe kukufanya chochote. Hawa jamaa wadhalilifu kweli kweli. Nyinyi mshaona wazungumza nini mwanzo, wasomesha nini hao? Wasomesha nini? Aisha andahum. Yani mtu akaa miaka na miaka asoma burda hajui ushirki, shirk akbar ile ndani ya burda, wewe umeona mzima. Mtu asoma burda miaka na miaka hajui kama kuna shirkun akbar katika nini burda, alafu wajisifu kuwa na elimu kuliko Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi, Imam al-Mujaddid. Hii ni adabu ya heshima kabisa. Lakini tusema kwa sababu ni kweli wanawavyuoni ndio wanaowajua watu. Mwanawachuoni ajua huyu ni mwanawachuoni mwenzangu, lakini jahil hawezi kujua manzila ya mwanawachuoni hata siku moja, hawezi kujua kwa sababu hajakuwa mwanawachuoni, hawezi kuifika ile daraja. Lakini tusema tena, hizi ni katika alamatu saha, alama za kiyama, kufikia vijitu kama hivi, kuwazungumza watu kama wale, na wala hilo halimdhuru, na wala usione kucheka kwenu vile mtu akitoa maneno kama hayo kisha mahurafi wacheka, muona ni jambo la maana mmelifanya, sio mmemwangusha. La, yuko vile vile. Na kila kukicha, walillahi alhamdu wal minna, watu wazidi kuifahamu sunna na kuifuata. Na hii ndio hofu yao kubwa, kuwa ile kingdom waliokuwa nayo wale jamaa yaanza kufanya nini? Kuanguka. Sasa ni lazima watumie njia yoyote kuizuia. Wewe uona machezo wewe, mimi nikifika hivi watu wote wasimama, busu hapa, sijufanye hivi, nabebwa hivi, nabebwa vile. Kisha ghafla una jamaa, salamu alaykum, wa alaykum salam wa rahmatullah, vipi hali Sheikh, salama, kisha yenda zake. Yani ankuwa mtu wa kawaida. Aona iko wapi ile nilikuwa nikipewa mimi taadhima ile. Hata kwenye mialiko pia hali kile mnachokula nyinyi, hali yeye ikiwa yake special, kule ni nyinyi biriani mshikwe na kiungulia huko, mtu mmoja na watoto saba ikiwa na yeye nyafura nyafura pale, huna raha katika kula kwako. Yeye yuko kule mbele kuna maini ya kukaanga, kuna wali mweupe, kuna ile maziwa mala ile imetengezwa yao hii ya mashehe iko kule high table. Ndio yule bwana akajifanya mpandisha majini, asema nikaanza kusongea, twende mbele, twende mbele, twende mbele. Mwafundisha wenyewe tabia hizi, ile khurafi yule. Afikisha akatoa klipu baadaye asema pale ilikuwa sina jini sina lolote, nasema tu twende mbele, twende mbele, huku naangalia mpaka nilipofika safu ya mashehe wale, nikasema ewa nishafika. Nikiangalia hivi nimetiwa marashi, nikasema hapo mambo mazuri. Kisha akasema hivi, mazaga zaga yote mtaka mle nyinyi na sisi. Sasa hivi vyeo vikiondolewa hivi kutakuwa na kazi shekhe, lazima waminyane. Lakini kitu kimoja fahamuni, waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil.
Innal batila kana zahuqa. Sisi hatuna shaka na maneno. Qul jaa al-haqq wama yubdi'u al-batil wama yu'id. Bal naqdhifu bil haqqi 'ala al-batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Ile haki ikipigwa katika batil yavunjika vunjika, ukitaamaki hivi haiko tena. Walakumul wailu mimma tasifun. Hizi aya sisi hatuna shaka, twajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atanusuru haki kama alivyosema Mtume, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqi dhahirin. Kitaendelea hiki kipote kuwa ni shindi. Cha muhimu zaidi watu wapigane na nini? Na nafsi zao, kuwa na ikhlas.